Akisisitiza wapinzani hawatakomesha safari ya Singapore na kusema kuwa miradi ya barabara na nyumba ni hatua ya kwanza katika safari hiyo.
This first world will be a reality in our lifetime and we are moving unhindered. We are not being sidetracked. Hatuwezi kupotea njia wakati mahali tunaenda.
Usisikize wale ambao wanasema haiwezekani, Mheshimiwa Rais, sababu ukisikiza kama huyo mzee anafikiria safari ya kwenda Singapore ni watu wahame Kenya waende Singapore. Pitie kwa sapoti ya wananchi hawa, maombi, Mwenyezi Mungu utainua taifa hili mpaka tuache kuwa taifa maskini, tukue taifa ambaye imenawiri.
Viongozi walioandamana na rais wakipigia debe serikali ya muungano.
Sisi kwenye tunatoka kule Siaya na Nyanza kwa jumla, wananchi washaamua tayari. In fact, wananchi wametangulia, viongozi ndio wanaofuata. Kwa hii mambo yako ya second term, wananchi wa huko wameamua tayari, wanakupatia bila upingamizi wowote.
Hata hivyo, katika kaunti ya Homa Bay, mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga amesema kuwa chama cha chungwa kimeamua kuwa kitafanya mazungumzo kwanza na UDA kuhusu nafasi yake kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Moving forward into 2027, we will have to sit on the table and negotiate for what ODM is going to get as the largest party south of Sahara and north of River Limpopo.
Sasa kama hatujapigia kura ndio wametupatia sita. Saa hii kama wanataka kura chetu cha ODM ya 2027 lazima waweke vitu kwa meza, watuambie wanapatia sisi ngapi. Lazima watu wazungumze.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo ya